Muislamu wa leo hata ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unaweza ukamkuta ana uwezo wa kununua gazeti la michezo, gazeti la udaku, akakaa chini akalisoma mwanzo mpaka mwisho, tena wakati mwingine mpaka akaweka akiba kwamba maneno haya nitakuja kuyasoma baadaye. Wapo Waislamu wa namna hii mpaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wanafanya mambo kama haya. Lakini hawa hawa ambao wanafanya mambo haya, kazi yao kusoma magazeti ya udaku, ya mipira, ya michezo, watu hawa wallahi wanashindwa kusoma hata aya moja ndani ya siku, aya moja ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya siku. Na ndiyo maana katika maisha yetu wallahi hatupati utulivu. Katika maisha yetu tumekuwa tuna misongo mingi ya mawazo. Maisha yetu yamekuwa hayaendi vile tunavyotaka kwa sababu tumekisahau kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mioyo yetu itatulizana kwa kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah tabaraka wa ta'ala, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, tambueni kwa kumtaja Allah, kwa kuisoma Qur'ani, kwa kuleta tasbihi, basi zinapata utulivu nyoyo. Ndugu zangu katika imani, tuisomeni sana Qur'ani, hususan ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ili tuweze kutoka na faida nyingi zaidi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ikhwani fillah, kuisoma Qur'ani kuna makundi mawili ya watu. Kuna watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia ni mahiruna fi kitabillah, ni watu mahiri, watu wenye uwezo katika kusoma kitabu cha Allah. Lakini kuna watu wengine kwa Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia usomaji wao ni usomaji wa tabu, na maelezo haya yameletwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kaelezea akasema kuhusu yule mtu ambaye anaisoma Qur'ani wa huwa mahirun bihi, hali ya kuwa ni mjuzi katika kuisoma Qur'ani. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa ma'a safarati alkirami albarara, huyo atakuwa pamoja na malaika wema waliokuwa wakarimu. Huyu atakuwa pamoja na malaika wema waliokuwa wakarimu. Huyu ambaye anaisoma Qur'ani hali ya kuwa mahirun bihi, ni mwenye ujuzi wa kuisoma Qur'ani. Lakini yule ambaye yata'ata fihi, anapatapata shida katika kuisoma Qur'ani, anatatizika katika kuisoma Qur'ani, huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema mtu huyu atapata ujira mara mbili, atapata malipo mara mbili. Esh hadha, hili liko vipi? Yule ambaye anaisoma Qur'ani hali ya kuwa ni mjuzi anapata ujira mmoja tu, na huyu ambaye anasoma hali ya kuwa anapata shida, anatatizika katika kuisoma Qur'ani, huyu anapata ujira mara mbili. Kwa nini huyu ambaye hawezi vizuri kuisoma Qur'ani anapata shida apate ujira mara mbili, na kwa nini huyu anayeweza kuisoma Qur'ani vizuri apate ujira mara moja? Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafafanua akasema, huyu ambaye anaisoma Qur'ani na anapata tabu, ujira wake wa kwanza anaupata kwa kule kuisoma Qur'ani tu, ambapo ujira huu anaupata kila anayesoma Qur'ani. Yule ambaye anasoma Qur'ani anapata ujira kama huu. Kwa yule ambaye anapata shida sana, ujira wake wa kwanza anaupata ni kwa kule kuisoma tu Qur'ani. Ujira wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, liajli mashaqqati liannahu shaqun alayhi, ni kwa sababu ya kule kupata tabu. Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma yake na fadhila zake akamjalia huyu mwenye kusoma kwa tabu apate ujira mara mbili. Ujira wa kwanza kwa kusoma, ujira wa pili kwa kule kupata tabu. Ile hali ya kutata, kupata tabu, kukwamakwama katika usomaji wa Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala akampa ofa mtu huyu apate ujira mara mbili.
Waislamu, tuisomeni sana Qur'ani. Kwa hakika Qur'ani itakwenda kututetea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, iqra'ul Qur'ana, isomeni sana Qur'ani, fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabihi, kwa hakika Qur'ani itakuja siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa ni yenye kuwaombea msamaha, kuwaombea shafaa wale waliokuwa wakisoma Qur'ani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala lahu ahlina, ana watu wake. Allah ana watu wake. Watu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ahlul Qur'an, ni watu wenye kuisoma Qur'ani. Jipime, je, unaipa Qur'ani nafasi gani? Umeipa Qur'ani kipaumbele kipi? Je, wewe ni katika watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amejihusisha nao kwamba ni watu wake, au wewe uko bariun, uko mbali kabisa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bali insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua katika nafsi yake mwenyewe. Kila mmoja sasa atafakari, aipime nafsi yake. Je, yeye ni katika watu wa Qur'ani? Je, yeye ni katika watu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah anajitamba, anasema lahu ahlina, ana watu wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala hum ahlul Qur'an, ni watu wa Qur'an. Waislamu, tusitupe Qur'ani. Popote tunapokwenda tuende na dhikri, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuisome Qur'ani katika majumba yetu, tuisome Qur'ani tukiwa masokoni, tuisome Qur'ani tukiwa njiani tukielekea sehemu mbalimbali, tukae misikitini kuisoma Qur'ani. Tusitupe Qur'ani.